Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika nchi ya Tunisia ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo mchezo huu ulikuwa ni mchezo wa mkondo wa 4 hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, na hatimaye mnyama Simba ameweza kupata matokeo mazuri akiwa ugenini. Kama ni mshabiki wa Simba Sports Club umeweza kufurahishwa na matokeo ambayo Simba wameweza kuyapata dhidi ya CS Sfaxien na kuibuka na ushindi pale nchini Tunisia, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe mchezaji gani ambaye ameweza kukukosha katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu kwa upande mwingine, katika kipindi cha kwanza Simba walikuwa aggressive sana, ambapo tunashuhudia katika dakika 34 mchezaji Leonel Christian Ateba aliweza kufanya setup ya mpira na kuweza kumtengenezea Jean Charles Ahoua, kisha Jean Charles Ahoua akaweza kufunga fantastic goli, yani akaweza kufunga goli ambalo lilikuwa ni bora katika mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya CS Sfaxien. Na Simba wakaendelea kuimarisha ulinzi katika kipindi cha kwanza na mpaka mwamuzi wa kati anapuliza kipenga chake, basi mnyama Simba kwa upande mwingine alikuwa kifua mbele kwa bao 1-0. Katika kipindi cha pili Simba Sports Club wakaweza kurejea na kuweza kutengeneza mashambulizi kadhaa, lakini ndio hivyo mpaka mwamuzi wa kati apuliza kipenga chake, basi klabu ya soka Simba imeweza kuondoka na ushindi dhidi ya CS Sfaxien. Fahamu mpaka sasa klabu ya soka ya Simba Sports Club wameweza kufanikiwa kucheza michezo minne. Katika michezo yao minne basi klabu ya soka ya Simba Sports Club wameshinda michezo mitatu wakipoteza mchezo mmoja. Simba kwa upande mwingine wanaongoza kundi A wakiwa na alama 9 huku anayemfuatia akiwa na alama 6. Kwa hiyo tunaona mnyama Simba kilichobakia kwa sasa anahitaji kupata ushindi katika mchezo unaofuatia ili kuweza kuqualify ama kusonga hatua ya robo finali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Bwana, kama ni Mtanzania umependezwa na ushindi huu ambao Simba wameweza kupata siku ya leo, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie wewe kwa upande wako wewe ni mchezaji gani ambaye ameweza kukuvutia katika mchezo huu wa Simba dhidi ya CS Sfaxien. Mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 1-0 ugenini katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kupitia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa neno zito kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa ushindi ambao wameweza kuupata kwa sababu wameweza kupeperusha vizuri bendera ya nchi ya Tanzania. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anasemaje? Anasema hivi: hongera klabu ya Simba Sports Club kwa ushindi dhidi ya CS Sfaxien katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nawatakia kila laheri katika michezo iliyosalia kwenye mashindano haya. Endeleeni kutupa burudani na kufanya kazi njema kupeperusha vyema bendera ya nchi yetu kimataifa. Huyo ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwapongeza Simba Sports Club. Na ikumbukwe Simba Sports Club watakwenda kupewa kiasi cha shilingi milioni 5 kwa kuweza kufunga bao moja. Ukiachiana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kufunguka hivi kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, na wao pia wameweza kutoa neno kwa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wakiwa ugenini katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Shirikisho hili linasemaje? Wameweza kumposti Jean Charles Ahoua akiwa anashangilia bao lake ambalo ameweza kulifunga, na bao hilo ndio pekee limeweza kuipa alama 3 klabu ya soka ya Simba. Kisha wakaandika hivi powerful finish, hapa akimaanisha kwamba ameweza kufunga goli kwa kutumia nguvu nyingi. Akaandika hivi even a cola celebration. Hata ukiangalia kwa upande mwingine jinsi ambavyo ameshangilia, basi wao pia wameweza kukubali jinsi ambavyo wameweza kushangilia. Kisha wakaandika hivi jana huwa did it all, kwamba yani jana huwa ameweza kufanya hivyo vyote, yani amefunga goli kwa kutumia nguvu na ameweza kushangilia vizuri kwa utulivu. Kwa hiyo kwa upande mwingine huyo ni shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, wakiitakia mema Klabu ya soka Simba kwa kuweza kuibuka na ushindi wakiwa ugenini dhidi ya CS Sfaxien.